Wakenya 312 wamekamatwa katika msako wa polisi kunasa walioratibu na kufanya uhalifu pamoja na uharibifu wa mali katika maandamano yaliyofanywa jana. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amesema aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya pamoja na Makau wamekamatwa. Taarifa ya Raila ameeleza kuwa kukamatwa kwao kunahusishwa na maandamano ya kupinga serikali yaliyoongozwa na upinzani Jumatano, wakiitaka serikali kupunguza gharama za maisha, ambapo Oparanya na Makau wanatajwa kuwa miongoni mwa walioratibu maandamano hayo. Kukamatwa kwao kunakuja ikiwa ni muda mfupi tu umepita tangu katibu mkuu wa chama cha upinzani cha ODM nchini Kenya, ambaye pia ni seneta wa jiji la Nairobi Edwin Sifuna, kuitisha maandamano ya siku tatu kuanzia wiki ijayo hadi serikali inayoongozwa na Rais Daktari William Ruto itimize matakwa ya malalamiko yao, ikiwemo kufanya marekebisho ya sheria ya fedha iliyopitishwa hivi karibuni wanayodai itaendelea kuleta ugumu wa maisha kwa wananchi. Katika mkutano na waandishi wa habari, muungano wa upinzani wa Azimio la Umoja wa Kenya umesisitiza kuwa mpango wake wa maandamano utaendelea hata kama serikali isipotoa kibali. Tuliangalia hili, tunaye Sam Olando, ni mchambuzi wa masuala ya siasa, uchumi na masuala ya haki akiwa pale Nairobi, Kenya. Nashukuru sana kushiriki nasi Sam. Raila anasisitiza hata iweje wao ni kama mto Nile na wataendelea kumiminika tu barabarani pasi kujali chochote kile. Kauli hii imepokewaje na Wakenya walio wengi?
Asante sana kwa kuwa na mimi leo hii jioni. Ni kwamba kufikia leo viongozi na vigogo wa upinzani waliweza kutoa hotuba na waliweza kuelezea kwamba watakuwa na bado na ile tunaita demonstrations Jumatatu, na kwamba watakuwa bado wanaangazia yale maneno ambayo inaelekezwa katika ile kodi ambayo inawekwa katika sheria ya fedha ambayo ilipitizwa na bunge mwezi jana, na haswa wanasema kwamba serikali iko na jukumu la kutii ile katiba na ile amri ambayo ilitolewa kwamba sheria ya fedha isiweze kutekelezwa hadi hapo koti itaamua kama vipengele vyake vinatii katiba yetu ya Kenya ama kuna other sources ambazo bado zinafaa kukuwa repealed. So kwa hiyo ni hali tata kwamba viongozi wa upinzani wanasema kwamba ile uharibifu wa mali ambayo ilishuhudiwa jana haikutekelezwa na waandamanaji, la tekelezwa na wale watu ambao walikuwa wametumwa na serikali yenyewe ambao walikuwa katika miongoni wa waandamanaji, na kwamba waandamanaji walikuwa peaceful, na kwamba walikuwa na amani, hawakukuwa na fujo yoyote, na kwamba kuna maeneo kadhaa ambao tulikuwa na demonstrations hazikukuwa na uharibifu wa mali.
Lakini sasa mtu anaweza akajiuliza watatofautisha vipi wahalifu ambao serikali inadai ni waandamanaji na upinzani wanasema wao waliandamana kwa amani?
Ni ngumu kabisa kwa sababu upinzani wanasema kwamba waliweza kuita mkutano wao katika uwanja wa Kamkunji, lakini ukiangalia yale maeneo ambayo yaliweza kuathirika zaidi ilikuwa ni eneo ya Mlolongo, ya Kitengela, ya Emali, ya Sondu, ya Migori na ya Busia. Hapo ambapo tuliona watu kupoteza maisha yao na takriban watu 9 waliweza kupoteza maisha. Na vigogo vya upinzani wanasisitiza kwamba haki ya kuandamana imewekwa katika katiba, haswa ile kipengele cha 37, na kwamba jukumu lao ni ku notify ama kujulisha polisi kwamba kuwa wanaandamana, na kwamba ni jukumu la serikali kuwapatia, na jukumu la National Police Service kuwapatia ile tunaita protection, na kwamba kuhakikisha kwamba iwapo kuna wale watu ambao ni wahalifu then waweze kushikwa. Serikali pia inasema kwamba iwapo unataka kuandamana, wewe kama yule mwenye anaongoza maandamano unafaa kueleza na kukuwa na taratibu Ni kwamba ni nani miongoni mwenyu atakuwa anasaidia polisi kuhakikisha ni barabara gani itatumika na ni watu wangapi, na iwapo kuna wahalifu ni nani atachukua jukumu. So bado kuna utetezi kuhusu hiyo understanding ya Article 37, na leo hii kuna watu wengi sana wameweza kushikwa, na kufikia leo asubuhi sisi ambao tunatoka katika mashirika isiyo la kiserikali tulikuwa tumehesabu watu 69, lakini leo pia jioni tumeweza kusikia kwamba kuna vigogo wa upinzani wengine wametiwa mbaroni na kuwekwa ndani.
69 wamekufa ama wamejeruhiwa kwa nyinyi mlivyo?
Wale ambao kulingana na takwimu ambayo tumekuwa nayo leo asubuhi ni kwamba watu 9 waliweza kupoteza maisha yao. Watu ambao waliweza kujeruhiwa walikuwa 33, wale ambao walitiwa mbaroni walikuwa 62.
Sasa Sam, kwa kuwa nawe pia unajihusisha na masuala ya uangalizi wa uchumi wa Kenya, pamoja kwamba gharama za maisha zimepanda na wenyewe unaendelea kuathirika kama hali hii ikiendelea. Sasa hamuoni kama kuna njia ambazo pande zote mbili zitaweza kukaa chini na kumaliza haya pasipo na kuwa na mivutano?
Jambo la kwanza ni kweli uchumi inaenda kuzoroteka na kwamba ile fedha ya Kenya against the dollar inaweza kuwa na very weak, na kwamba watu walikuwa wameenda kotini wakiongozwa na seneta wa Busia anaitwa Okiya Omtatah, na koti ikaweza kutoa amri kwamba utekelezaji wa sheria la fedha isimamishe kwanza mpaka hapo ambapo koti ama judiciary itaweza kutoa uamuzi kuhusu kesi ambayo iliwasilishwa kotini. Na kitu ambayo inasukuma bei ya maisha kupanda ni ile kodi ambayo inatozwa katika bidhaa za kama mafuta ambayo imetoka katika asilimia 8 ama mpaka asilimia 16, na kwamba hii iko na ripple effect katika sectors mingi ya economy. Na jana pia apart from wale wenzetu wa kutoka upinzani, kulikuwa na mgomo wa public service vehicles, wale
Watu wa usafirishaji,
usafirishaji waliweza kuwa na mgomo pia alongside wapinzani, na hawakuwa wameweka magari zao kwa barabara, na watu wengi walitatizwa kufika kazini na maofisi watu, kuna ofisi na duka za watu jijini Nairobi ziliweza kufungwa.
barabara. Kwa hiyo Sam, unatuambia kwamba bado kuna hofu itaendelea kutanda hata kwa juma lijalo,
Kuna hofu ilitaendelea kutanda iwapo serikali haitatii ile conservatory orders ambayo ilitolewa na koti, kwa sababu tumeona shirika ambayo inaitwa Energy Regulatory and Petroleum Authority inaitwa EPRA ambayo iko na jukumu la kuset ile
kupanga bei.
bei ya mafuta, haikutii ile oda ya koti ya kusimamisha, so bei ya mafuta bado iko juu na inafanya watu wanaweza kuumia. So
Sasa nashukuru sana Sam, nashukuru sana.
yeah, asante sana.
Azam TV, burudani kwa wote.